Midfield mpaka kufika defensive line yao.
Naam, nisome ujumbe zako hapa mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukiniandikia. Jumbe ni nyingi kwelikweli, lakini nitazipitia zote kuweza kuhakikisha basi hakuna kinachoharibika. Huyu anasema anaitwa Emmanuel akiwa anatokea Masasi. Anauliza Faisal amefikia wapi? Emmanuel bwana kutoka Masasi huwa anapenda sana kujua kuhusu
Kuwapongeza Yanga kwa kuweza kwa mara ya pili baada ya miaka 30 tunaingia tena fainali ya kombe la CAF. Ingawa sasa hivi inaitwa CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho. Mwaka 93 tuliingia mara ya kwanza Simba na Stella Abidjan. Ilitoka draw Ivory Coast, tukaja hapa Simba ikafungwa 2-2 mbele ya Rais Mwinyi, tukawapa kikombe. Mwaka huu sisi tutacheza hapa, tutawafunga na tutakwenda kwao kule Algeria. Kiongozi wa Algeria atawapa kombe Yanga, tutakuja hapa kama kombe lilivyochukuliwa hapa na Yanga watakwenda kulichukua.
Naam, huyo ni rais wa TFF Wallace Karia akiweza kuzungumzia swala hilo kwamba mnamo mwaka 1993 Simba nao waliweza kucheza fainali hizi za hapa Afrika. Agape, tumemsikia bwana Wallace Karia ameweza kuzungumza. Sasa sijui tunalizungumzia kwa muktadha upi swala hili ndugu yangu Agape.
Ni kweli, kwanza kabisa naamini asilimia zote Wallace Karia ni mtu wa mpira kwa sababu amekuwa katika uongozi wa mpira kuanzia chama cha soka mkoani Tanga, rais wa Coastal Union, mpaka sasa alikuwa mjumbe wa bodi ya TFF kwa muda mrefu, mpaka sasa ni rais. Ni mtu ambaye anaujua mpira kwa mapana zaidi nje na ndani. Ana takwimu nyingi, unajua kitu kabla kijafika kwetu yeye anakifahamu zaidi, naamini yeye ni mjuzi mkubwa. Lakini naweza nikasema kwamba binadamu tunaweza tukawa tofauti kwenye uelewa. Kwa uelewa wangu mimi, Simba na Stella Abidjan mwaka 93 haikuwa CAF Champions League wala CAF Confederation, kwa sababu kombe la CAF Confederation limeanzishwa mwaka 2004 baada ya makombe mawili kuunganishwa kuwa kombe moja.
Kombe moja
Yes, ilikuwa ni kombe la washindi na kombe la shirikisho ilikuwa nini.
shirikisho.
Kwa hiyo ili kombe aliloshiriki Simba liliunganishwa ndo likapatikana kombe la CAF Confederation. Kwa hiyo haya ni makombe mawili tofauti. Lile alilocheza Simba na analocheza Yanga kwa sasa ni makombe mawili tofauti. Lakini Simba ilicheza fainali, tujue hilo. Simba ilicheza fainali mashindano ya Afrika kwa kipindi hicho kiitwa kombe la washindi, ya ambalo sasa hivi halipo hilo kombe. Kwa hiyo historia ya Simba kufika fainali ipo, lakini interpretation sio hili.
Ambayo
Yes, Yanga yupo kwa sababu kombe limeanzishwa 2004. Kwa hiyo bado interpretation yake naendelea kuisimamia pale pale. Yuko sahihi kusema Yanga ni wa pili kuingia, lakini ni wa pili kuingia fainali Confederation, lakini ni wa kwanza, kumradhi, ni wa kwanza kuingia Confederation final.
Final.
Yes, Simba alikuwa wa kwanza na wa mwisho kuingia kombe la washindi. Yes, kwa sababu ilishafutwa. Yanga ni wa kwanza na sio wa mwisho kwa sababu kombe bado lipo. Yes, na historia ambayo Yanga pia imeundwa ni kwamba Yanga ndo timu ya kwanza itakayocheza fainali uwanja wa Taifa, kwa sababu Simba ilicheza fainali uwanja wa Uhuru.
Uhuru.
Yes, kwa hiyo kuna Samuel, lakini niko sawa na